Lakini ndoto nyingine, maraa hayatan tamshi khalfahu, yoyote atakayelala ikamwijilia ndoto akamuota nyoka, yule nyoka anatembea nyuma yake, yani anapokwenda nyoka anamfuata, kila kigeuka nyuma yule nyoka yupo. Fa inna aduwahu yuridu an yamkura bihi, basi ndoto hiyo inabashiri huyo nyoka ni adui yake, anamvizia, anamnyemelea, anafuatilia nyenendo zake. Kukitokea uzembe tu, basi tayari anamwangamiza. Kufuatwa na nyoka nyuma ni maana adui yako wa kibinadamu au adui yako wa kijini anafuatilia nyenendo zako wewe, anakunyemelea wewe, anakuvizia apate namna ya kukukamata na kukuangamiza. Lakini wakasema fa immashati baina yadaihi, ikiwa ataota yule nyoka anatembea mbele yake, au darat haulahu, au akawa anazunguka pembeni, yuko pembezoni mwake, fa innahum a'da'u yukhalitunahu, hakika hao sasa ni maadui zake wa kibinadamu anaochanganyikana nao, wala yumkinuhum madharatuhu, lakini hawawezi kumdhuru. Nyoka kumuona yuko mbele ubavuni kwako, kulia au kushoto, asiwe nyuma, anakuzunguka tu, anatembea kwa ubavuni au kwa mbele. Wewe unaishi na maadui, lakini pia hawana uwezo wa kukudhuru, na ndio maana wamekaa kwa pembeni, lakini kwa nyuma, ndoto hii si nzuri. Almuhimu ni kujitahidi sana kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ni ndoto zenye kheri tunazoziota sisi, Allah tukutanishe na hizo kheri, lakini kama ni ndoto zenye shari, basi Allah tuepushe na hizo shari.